Asante sana ndugu mwandishi wa habari. Kwa jina naitwa John Okororo, ni mwalimu mwandamizi katika fani za umeme na elektroniki kutoka chuo cha VETA Mikumi. Katika maonyesho haya ya Nane Nane mwaka huu nimekuja na kifaa ambacho chenyewe ni rafiki kwa mazingira, na kifaa hiki kinafukuza ndege wadogo wadogo wanayekula mpunga. Dhumuni la kuleta kifaa hiki ni kwamba kutokana na changamoto kubwa ambazo walikuwa wanazipata wakulima katika mashamba ya mpunga, hasa kile kipindi ambapo mpunga unakuwa umeiva, utakuta familia mzima inakusanyika inaenda shambani kwa ajili ya kufukuza ndege katika mashamba ya mpunga. Sasa ile ilikuwa inaleta athari sana, kwa sababu ilikuwa inachukua mpaka wanafunzi wanakuwa watoro wasiende shuleni kwa ajili ya kufukuza mpunga, na isitoshe familia inachukua watu wengine na wakodi watu wengine kwa ajili ya kufanya kazi hiyo. Sasa baada ya kuona changamoto hiyo, nikaona ni bora zaidi nitafute kifaa ambacho kitakuwa rafiki kwa ajili ya kufukuza ndege katika mashamba ya mpunga. Baada ya kufanya utafiti wangu mwenyewe binafsi, nikagundua kuwa ndege aina ya tai wana uwezo mkubwa wa kufukuza ndege wadogo wadogo wanaokula mpunga. Na hii ni kwa sababu gani? Ndege aina ya tai wao wanakula ndege wadogo wadogo. Kwa hiyo nilichokifanya ni kuangalia ni tai wako aina ngapi. Nikagundua kuna aina tatu za tai, ambapo ni tai mwenyewe, kipanga na mwewe, wote ni jamii moja. Kwa hiyo nikaamua kuchukua sauti hizi za hao ndege aina tatu kuweza kuziweka katika kielektroniki na kuweza kufukuza ndege. Kwa hiyo nazo nikiziwasha, pindi zinapolia katika mashamba ya mpunga, wale ndege wadogo wadogo huwa wanakimbia kwa sababu wanadhania kwamba tai anakuja kuwala. Kwa hiyo na shauri wakulima wakitaka kupata mazao mengi sana na kuhakikisha watoto wao wanaenda shule bila utoro, watumie vifaa kama hivi.
Mtazamaji wa Daily News Digital, unaijua sauti ya tai? Hebu atusikilizishe ili tuone. Hizo ni aina tatu za ndege ambao wao wanaweza kuwala ndege wadogo ili kuwasaidia wakulima hasa katika zoezi la kulinda ndege na kuwasaidia wanafunzi pia kwenda shuleni badala ya kwenda kulinda ndege. Hebu tumsikie tena atueleze ni gharama gani ambayo mkulima anaweza akainunua hii ili akaweza kuepukana na hiyo adha.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kifaa kama hiki kina gharama ya 200,000, lakini chenyewe kinaenda katika ekari 2 tu. Lakini tunao uwezo wa kutengeneza kikubwa zaidi cha kuweza kusevu au kutosheleza kwa ekari hata 5 hata 10. Hata zaidi ya hapo tunaweza kutengeneza kifaa kama hiki. Ni swala tu la kupata mawasiliano kutoka VETA Mikumi tukaweza kufanya kazi hiyo. Ndio.
Serikali imekuwa ikitoa elimu bure kuanzia darasa la kwanza mpaka kidato cha sita. Lengo kubwa ni kutaka kila mtoto aweze kupata elimu. Hiki kinaenda kumuokoa mtoto wa mkulima ambaye hasa analima zao hilo la mpunga. Lengo kubwa ikiwa aende shuleni na asiishie kulinda ndege wakati wa msimu wa uvunaji. Daily News Digital haina la ziada kutoka hapa. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu Facebook, Twitter na Instagram.